Niko na shefu mkuu hapa. Jina nani ndugu yangu?
Naitwa Mohamed Abdalla Mohamed.
Mohamed Abdallah Mohamed.
Yes.
Shefu mkuu wa Lumilo Hotel and Tours.
Ndio.
Hebu niambie mwanangu, jua tumefunga safari ndefu kutoka Dar es Salaam, kilomita zaidi ya 501 mpaka tumetua hapa.
Yes. Ndio. Yeah.
Leo chakula kizuri kabisa cha kisasa, na mimi napenda sana samaki samaki. Leo tunatengeneza nini?
Leo natengeneza Lumilo Fish curry.
Lumilo Fish curry.
Yeah.
Yaani jina la hoteli hiki, chakula cha ubunifu eh?
Yeah, cha ubunifu.
Chakula hiki kinasindikizwa na nini?
Chakula hiki kinasindikizwa na wali.
Wali. Fish curry ambaye anapatikana kwenye bwawa letu la Mtera hapa Iringa.
Yes. Ndio, ndio.
Tunajivunia bwawa letu. Hebu niambie viungo vyake ni vipi sasa?
Tunajivunia sana kweli. Viungo vyake ni kama hivi hapa. Kwa sababu samaki wetu kabla ya kumkaanga tunapokuwa tunamwandaa tunamfanyia marination.
Marination kama tunamuunga vile.
Tunamuunga, marination tunamuunga. Kwa hiyo spices zetu zote ndio hizi. Kwa hiyo tunaanza moja baada ya nyingine.
Na hizi spice, mtazamaji ukisikia spice ni viungo vya kawaida tu.
Yes.
Inawezekana vipo kwenye magenge, maduka, supermarket za kawaida kabisa. Hizi Iringa zinapatikana.
Ndio.
Hata kuna mwingine anaweza kuogopa, hey, hii haipo Iringa hii.
Iringa zina
Ni Dar es Salaam inapatikana.
hizi zinapatikana.
Sasa tuanze na hii ni nini?
Hii inaitwa fish masala.
Fish masala.
Yeah.
Yaani inaongezea harufu, ladha kwenye samaki.
Yes.
Kwa nini tunaweka fish masala? Harufu nzuri.
Tunaweka fish masala kwa sababu huyu samaki ni fish. Kwa hiyo tunatafuta ile taste yake ambayo yenyewe ukiweka pale, kwa sababu ni fish masala na hii imetengenezwa na design ya harufu kama ya fish, ina maana iongezee ladha.
Yenyewe. Yaani ongezee ladha.
Kwa hiyo ukiweka hapo ile ladha inakuja.
Hii fish masala hii inapatikana Iringa, ipo hii.
Iringa ipo hiyo.
Inapatikana hata kwenye soko, soko ile la zamani Iringa, soko kuu inapatikana popote pale, supermarket inapatikana na sehemu nyingine. Hii ni nini?
Hii inaitwa oregano.
Oregano. Kazi yake nini kwenye chakula hiki?
Hizi oregano ziko mbili, kuna dry na fresh. Dry ambayo inakuwa ni majani majani, hii ni ya fresh na majani, hii ni dry ambayo inakuwa imesagwa. Hii tunaweka kama garnish. Kwa hiyo tukisha nini tunaweka kama garnish.
Hii inapatikana Iringa.
Inapatikana inaitwa oregano.
Na mwapa hivi vitu vingine navijua. Hii ni nini?
Hii inaitwa chili powder.
Chili powder. Kwa nini tunaiweka kwenye pishi letu la leo?
Hiyo samaki ni fish curry. Ili fish curry kamilike lazima kuwe kuna ukali. Kwa hiyo ndio maana tunatumia pilipili fish curry. Kwa hiyo hii ni chili powder.
Sasa mfano nikija na zile pilipili kichaa, kuna pilipili nyingine za Wahindi wanapenda, tunawekea hii.
Tunatumia kama hii hakuna tunatumia hata pilipili ya kawaida.
Kwa jamaa mtaalamu namtega maswali lakini yumo. Hii ni nini bwana?
Garam masala.
Kazi yake.
Hii kazi yake pia ni kuongeza ladha katika samaki wakati tunafanyia marination.
Mtazamaji, ndio raha ya kuja kwenye hoteli kubwa nzuri kama hizi. Na hii hapa ni nini bwana?
Hii inaitwa black pepper au kwa Kiswahili inaitwa pilipili manga.
Black pepper. Pilipili manga. Kwenye chakula chetu kazi yake nini?
Na hii kwenye chakula chetu kazi yake, na hii ina asili kama ya pilipili hivi. Kwa hiyo tunakuwa tunatumia wakati wa kuweka marination.
Hii ni nini bwana?
Hiyo inaitwa paprika powder.
Paprika powder.
Ni red pepper nyekundu ambazo zilizosagwa.
Inatakiwa iwepo kwenye chakula hiki. Na hii ni nini?
Hii ni mchuzi mix.
Hii ni nini?
Hii ni soy sauce.
Soya sauce. Kazi yake nini sasa?
Hii kazi yake kwenye kufanyia marination inakuwa inaongeza ladha. Hii tunatumia kwenye samaki, kwenye kuku au kwenye nyama.
Samaki, kuku, nyama. Umesema chakula chetu kinaitwa Lumilo Fish Curry.
Yes.
Samaki kutoka bwawa letu liko karibu kabisa Mtera.
Mtera.
Na hebu wakumbushe watazamaji kabla mimi sijakuacha, inasindikizwa na nini?
Hii inasindikizwa na wali, chips, yani whatever mteja anachochagua. Kwa hiyo inaenda.
Mteja anachochagua. Kwa mteja chochote ambacho sasa utakiona hapa baada ya rafiki yangu hapa kumwachia akiendeleza kutupa somo, ndicho ambacho sisi tumeandalia.
Leo nimeandaa chakula cha Lumilo Fish Curry ambacho kinapatikana Lumilo tu kwa mkoa wa Iringa, nyanda za juu kusini, na samaki wetu wanapatikana hapa Iringa, bwawa la Mtera. Kwa hiyo kama tangu mwanzo nilivyoelezea kwamba baada ya kuelezea kila aina ya spice, sasa samaki wetu tunaenda kumfanyia marination. Kwa hiyo tunaweka kiungo kimoja baada ya kingine ili samaki wetu wawe tayari kwa ajili ya kumkaanga. Kwa hiyo naanza kuweka viungo vyetu kwenye samaki kwa ajili ya kuanza kufanya marination. Cha kwanza naanza na chumvi. Naweka chumvi kidogo.
Baada ya hapo tunakuja tunaweka black pepper kidogo. Baada ya hapo tunaweka paprika powder. Baada ya kuweka paprika powder naweka chili powder. Baada ya hapo naweka soya sauce. Baada ya kuweka soya sauce naweka vinegar. Baada ya kuweka vinegar naweka fish masala. Baada ya kuweka fish masala tuna mseason. Tunaangalia kitu kiungo gani ambacho kimepungua, kama ni chumvi, ni soya sauce au paprika powder. Nikishamaliza kumseason tuna test ni kiungo gani ambacho kimepungua, kama ni chumvi, kama ni soya sauce, kama ni black pepper, kama ni paprika powder au vinegar. Baada ya kumtest samaki wangu unaona kama viungo vyote vimekamilika na viko tayari. Baada ya kumfanyia marination samaki wetu tunamwacha kwa dakika 5 mpaka 7 ili viungo viingie ndani. Wakati huo tukiwasha frying pan yetu kwa ajili ya kumkaanga, wakati tunasubiria marination ziingie katika samaki wetu. Kwa hiyo tunachukua samaki wetu tunamkaanga. Sababu mafuta yalikuwa makali niliacha yapoe, kwa hiyo naongeza tena moto. Kwa sababu mafuta yetu yamepata moto, samaki wetu mpaka ndani ya dakika 7 mpaka 10 anakuwa kashaiva. Kwa samaki wetu tangu tuanze kumkaanga ameshaanza kuwa brown, ameshaanza kubadilika rangi, maana anakaribia kuiva. Samaki wetu ukimtizama anavutia, ameiva vizuri. Tangu tuanze kumkaanga dakika 7 mpaka 10 zimekamilika na samaki wetu yuko tayari. Kwa hiyo tunamtoa, tunamweka pembeni kwa ajili ya kuchujika mafuta. Sababu za kutanguliza tishu chini ni kwa sababu samaki anavuja mafuta. Kwa hiyo tukimweka bila tishu atakuwa anagandia. Kwa hiyo tukiweka tishu mafuta, tishu inakuwa inanyonya mafuta. Kwa hiyo atakuwa anakauka vizuri. Watazamaji wetu, baada ya samaki wetu kumkaanga, ameshachujika mafuta. Kinachofuata sasa hivi tushaandaa frying pan yetu. Kwa hiyo ni kumpika samaki wetu ambaye tulikuwa tushamwandaa kuanzia mwanzo mpaka sasa. Kinachofuata ni kuandaa Lumilo fish curry. Kwa hiyo tunaweka mafuta kidogo. Wakati tunasubiri mafuta yetu yapate moto kwa ajili ya kuweka viungo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunaanza na onions. Wakati tunaweka onions tunavikoroga kidogo tupate kuchanganyika vizuri. Baada ya hapo tunaweka carrot.
Tukishaweka carrot tunachanganya. Baada ya kuweka mboga mboga zetu, mboga mboga zetu ziko tayari, ambao ni onions, carrot na green pepper. Kwa hiyo baada ya hapo tunaweka sauce. Tukishaweka sauce tunachanganya. Tukishamaliza kuchanganya tunaweka spices zetu kwa ajili ya kutafuta taste. Baada ya sauce yetu na mboga mboga kuchanganyika, tunaanza kuweka spices zetu. Naweka chili powder. Naweka chili powder kidogo. Tunaweka black pepper kidogo. Tunaweka salt kidogo. Baada ya hapo tunaweka paprika powder. Baada ya paprika powder tunaweka curry. Baada ya curry tunaweka fish masala. Baada ya kuweka fish masala tunaweka soya sauce kidogo. Baada ya kuweka soya sauce kidogo tunachanganya. Tuone je, viungo vyetu vimekamilika, viko vizuri. Baada ya kuchanganya tuna test kuangalia kiungo gani kimepungua au kiungo gani kimezidi. Kwa hiyo baada ya kutest inaonekana kwamba sosi yangu iko vizuri. Kwa hiyo tunamchukua samaki wetu Lumilo Fish curry kwa ajili ya kumuunga. Kwa hiyo tunamweka samaki wetu. Kwa wakati samaki anaendelea kuchanganyika na viungo vyetu, tunapunguza moto kidogo. Anatakiwa aive na moto mdogo mdogo, kwa sababu samaki wetu tushamkaanga ameshaiva. Kwa hiyo tunaweka moto mdogo mdogo ili apate kuingia viungo. Kwa hiyo baada ya kuweka moto mdogo, kwa hiyo samaki wetu ameingia viungo vizuri kabisa. Nakaribia kuiva. Kwa hiyo chakula chetu cha leo Lumilo Fish curry kipo tayari, kwa hiyo kitasindikizwa na wali.
Wanasema mwali mkoleni, kumekucha sasa. Mtazamaji wa ITV, kipindi bora kabisa cha mapishi, niko Iringa. Nasema kabisa nimetumia takriban masaa 9, kilomita zaidi ya 501 ikanitua hapa Lumilo Hotel and Tours. Ndugu yangu, niambie neno la mwisho, nataka tuagane sasa ili watazamaji waanze kujaa hapa.
Yes. Neno la mwisho kwa watazamaji ambao wananitazama mpaka sasa hivi, na wito wangu ni kuambia kwamba waje Lumilo Hotel Classic and Tours kwa chakula bora kabisa kwa hapa mkoani Iringa. Chakula hichi Lumilo Fish Curry ukipati sehemu yoyote zaidi ya Iringa. Kwa hiyo watu wote ambao mnanitazama sasa hivi, mimi ni shefu naitwa Mohamed Abdalla Mohamed, ni shefu mkuu wa Lumilo Classic Hotel and Tours. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.